Tunapoelekea kuzindua mpango huu wa maendeleo wa tatu wa miaka 5, mpango huu umezingatia Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2025, lakini pia mpango huu umezingatia ilani ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2020, umezingatia pia mpango elekezi wa muda mrefu wa mwaka 2011 2012 mpaka 2025 26, lakini pia umezingatia matokeo ya tathmini huru ya utekelezaji wa mpango wa pili wa maendeleo wa taifa wa miaka 5 ulioanza mwaka 2016 mpaka mwaka 2020. Pia umezingatia sera na mikakati mbalimbali ya kisekta, matokeo ya tafiti zilizofanywa na vyuo na taasisi mbalimbali hapa nchini. Umezingatia pia dira ya Afrika Mashariki ya mwaka 2050, lakini pia dira ya Jumuiya ya Maendeleo ya Kusini mwa Afrika inayofikia mwaka 2050, Ajenda 2063 ya maendeleo ya Afrika, malengo ya maendeleo endelevu 2030 na makubaliano ya Paris chini ya mkataba wa Umoja wa Mataifa kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Utekelezaji wa mpango wa tatu unatarajiwa kugharimu jumla shilingi trilioni 114.8, ambapo sekta binafsi inatarajiwa kuchangia shilingi trilioni 40.6 na sekta ya umma shilingi trilioni 74.2. Hii inajumuisha mikopo na misaada ya wabia wetu wa maendeleo ambao tunashirikiana nao kila mwaka. Kwa niaba ya Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, napenda kuhakikishia kwamba fedha hizi zitakapopatikana na malengo tuliyojiwekea yataweza kufikiwa kwa asilimia zaidi ya 100. Serikali ya awamu ya sita inaongozwa na Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, imedhamiria kuhakikisha kuwa malengo ya mpango huu yanafikiwa. Kamwe hatutafumbia macho tabia ya ukwepaji kodi. Kamwe hatutafumbia macho tabia ya ukwepaji kodi, uzembe kazini, ufujaji wa fedha na rushwa za aina zote. Tutaendelea kuenzi ubunifu na kupokea mawazo mbadala yenye lengo la kuboresha utekelezaji wa mpango huu. Wizara ya Fedha na Mipango, endeleeni na utaratibu wa kutoa elimu ya kutosha ili kumwezesha kila mmoja kushiriki kikamilifu katika utekelezaji wake. Aidha, ninaagiza wizara zote, taasisi za umma, idara zinazojitegemea, wakala wa serikali, sekta binafsi na wadau wote wa maendeleo kuhakikisha kuwa ofisi zao zina nakala ya mpango huu ili kuwezesha kuutekeleza kwa pamoja na kwa viwango.
Ni matumaini yangu kwamba wananchi, serikali, wadau wa maendeleo, sekta binafsi na mashirika yasiyo ya kiserikali wote tutautumia mpango huu wa maendeleo kama nyenzo muhimu ya utekelezaji katika kufikia malengo ya Dira ya Maendeleo Vision 2025, SDGs na Agenda 2030. Ndugu mgeni rasmi, sisi mashirika ya Umoja wa Mataifa tunaahidi kushirikiana na serikali katika kutekeleza mpango huu wa maendeleo kwa miaka 5 ijayo.